Hatuoni. Jamani, kwenye ulimwengu wa roho karibu kila mmoja anaona, hata kwa ndoto anaona. Mtu anasema kwamba jamani, leo nimelala nimeota, nimeona labda mama Mgaya leo kabisa nikaanguka kwenye utelezi. Badala ya kuchukua hatua aniombee, anaenda kusimulia mwenzake. Yaani leo nimeota mchungaji kaanguka. Tena kapiga, yani resi hiyo uwezo. Kumbe alitakiwa afanye nini? Aombe. Si mnanielewa? Mnanielewa? Sababu Mungu anapokuletea taarifa ya mtu anataka uifanyie nini? Kazi. Sio utembee nayo kama tangazo. Sasa ni mambo mangapi tumeona si tu kwa ajili ya wapendwa wa kanisani, lakini wakati mwingine Mungu anakupa hata majirani zako. Kwa maana Mungu anajua kwamba huyu mtu hapo alipo amefungwa. Huyu alipo hapo yuko kwenye gereza, yuko kwenye shimo. Sasa chukua hatua ya kuomba huyo mtu ili afunguliwe. Na yule mtu kufunguliwa kwake anaanzia rohoni kabla ya kuja mwilini. Na atafunguliwa rohoni kama utafika sasa uombe. Sababu kuna wakati mwingine kumkemea shetani, yani pepo anasema hata pasipo. Huyu kajiingiza mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini kwa watu ambao wana uwezo wa kuwa na maombi katika ulimwengu wa roho, wakapenya wakaingia kule, unakuta kwamba jamii hii ni rahisi kugeuka. Hivi jamani, tunapaswa kupanua kanisa. Sasa tutangoja miti ije ingie kanisani? Tunataka watu. Sasa maandalizi tunayofanya ya kimwili na ya kiroho lazima tufanye nini? Tuyaanze kuombea hawa watu walio karibu, walio mbali, ambao Mungu anatupa mzigo, tuwaombee. Ambao wako kwenye mashimo, baada ya kuwa kwenye mashimo wamefungwa kwenye magereza, Mungu atakushuka na hizo roho huko huko, ili tujue sasa kwamba tunahubiri sasa, kwa sababu vifungo katika ulimwengu wa roho vinakuwa vimeshaondoka, wale watu wanakuwa ni rahisi kutubu na kuingia kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunakuwa hatujui kuwa huyo mtu ambaye tunasema kwamba ametekwa au mtu kwamba ambaye ameibiwa, kwa kipindi hicho wameporwa, na wanapokuwa wameporwa katika ulimwengu wa roho, mali zao nao pia zinakuwa zimeporwa na zimetekwa. Hawako huru, na wanapora yule adui au maadui zao ambao wanawazunguka. Mungu anapokupa taarifa yoyote ile, maombi na kufunga, ili wewe utumike kama chombo cha kukomboa au kuwakomboa na kuwarejesha. Tumemwamini Kristo. Tunasema kwamba kazi alizozifanya yeye sisi nasi tutazifanya na mkubwa kuliko hizo. Sasa mojawapo ni hizi. Yesu ratiba yake alikuwa analala, wanafunzi wanakuta ameshakasanyika, amepandisha mlimani kwenda kuomba. Alikuwa haanzi huduma bila kuomba. Akishuka kule anakuja kumwambia twendeni. Sababu anakuwa ameshapewa maelekezo kwamba leo nenda mahali fulani, mtu ana mtoto ana hali, anaombea, anaondoka. Alikuwa haendi kwa kubahatisha. Yaani lazima mambo ya roho tunataka kuyafanya tuyafanye na Mungu, na hii inawezekana, lakini lazima tubadilishe muundo wa maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lazima tubadilishe Mungu muundo wa maisha. Tunaona mfano mzuri kwa wanafunzi waliokuwa na Yesu. Alafu wakaletewa, nadhani Yesu alikuwa pembeni, wakaletewa mtoto alikuwa amepagawa na pepo. Wakaomba pepo alikutoka. Alipokuja Yesu akapewa kumwombea likatoka. Baadaye wakamuuliza Yesu, kwa nini sisi tulishindwa kuomba likatoka? Ndio Yesu akajibu hivi, ile 17:21 Mathayo. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ukianza mstari pale juu, ule mstari wa 20, anaongelea kuhusu imani. Yaani inatakiwa mtu awe na imani au tuwe na imani ile ya Mungu. Sio tu imani ambayo inatenda kazi na sio imani ya imani, yaani kama nguvu na uwezo, lakini ya kumwamini Mungu. Yaani naamini kabisa hapa sio mimi, nafasi ya maisha yangu nampa nani? Mungu. Yaani Mungu awe namba moja katika kila jambo.
Tuyafanye. Kuna mfano mwingine akasema kwamba ukiwa na imani utaambia mlima au ng'oka ukatupwe baharini. Anapozungumza mlima, hiyo ni lugha ya kiishara au lugha ya kialama, kwa maana mengine kwamba hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya kama tutaamini. Nazungumza kwa maombi ambayo tunaendelea nayo kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya majirani zetu. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Mungu ana watu wengi nje ambao anataka waokolewe, ambao leo wanakunywa pombe, ambao leo wanaiba, ambao leo ni waharibifu. Mungu anataka waje. Watakujaje? Lazima tuanze kuwapeleka mbele za Mungu sasa, kwamba waliko huko tunatubu kwa ajili wanachokifanya, tunaomba rehema kwa ajili yao ili Mungu aanze kuwasogeza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufunga na kuomba kunaleta badiliko au kunabadilisha mambo. Wapendwa, maombi ya kufunga na yani maombi na kufunga huwa yanaleta badiliko. Badiliko linakuwepo. Hali ya taifa letu haiwezi kubadilishwa kupitia mchakato wa kisiasa, na badiliko lolote la kweli linahitaji kujitoa kwa maombi kwa wale wanajua nguvu za kiroho kwenye ulimwengu usioonekana. Yaani hata kama watakaa vikao wakatoa misaada, watu wakapewa na unga, wakapewa na sukari, kama Mungu hajaingilia kati, bado taifa letu haliwezi kuwa na badiliko. Tunahitaji badiliko, yaani mchakato unaokwenda wa kidunia, lakini lazima Mungu ahusike katika kila eneo. Kama tunataka badiliko kwa vibaka, kwa wezi, kwa watumiaji madawa, kwa wazinzi, kwa makahaba, hatuwezi au hayawezi kuja hivi hivi tu, bali kwa kuomba na kufunga. Ni lazima tujiwekee mkakati huo ambao sio mkakati wa siku moja, kwamba tuombe kwa ajili ya watu. Sijui ni wangapi ambao wanatambua kwamba kwa sababu ya jamii zetu zinaendelea kuwa katika hali ya utata kwa sasa, haiwezekani mtu awe mume bora au mke bora kama hakuna maombi ya kufunga. Haiwezekani mtu awe baba bora, mama bora bila kuwa na maombi ya kufunga. Naongea na nyinyi kina mama mlioko hapa, huwezi kuwa bora bila kuwa na maombi ya kufunga. Mungu akueleze unaelekea wapi na familia yako. Huwezi kuwa baba bora bila kuwa na maombi ya kufunga na kuomba Mungu akwambie unaelekea wapi. Huwezi kuwa binti unatarajiwa kuolewa uwe mzuri bila kuwa na maombi. Ni lazima maombi yawepo ili Mungu aweze kutoa mwelekeo, ili Mungu aweze kutoa njia. Kwa sababu tumelea jamii ambayo haina msingi wowote. Kwa kipindi tukiangalia, wanaume wengi sana wameharibika. Wanaume wengi wamekwenda jela, yani wako jela, jela la kimwili sio la kiroho, kwa sababu wameingia kwenye biashara ambazo sio halali. Wako huko wanahangaika. Wamama wameachwa wanahangaika mitaani. Pale jirani yangu mimi yuko mama moja ambaye mume wake alikuwa sio nani wa Simba. Mpaka sasa yuko ndani. Yule baba alikuwa anaonekana sana kwenye TV, kumbe alikuwa anauza madawa ya fanya nini? Ya kulevya. Lakini kumwona kwenye TV ndio kiongozi wa Simba anafanya 1 2 3. Hasa hawa watu hawakulelewa katika mazingira ambayo yangewafanya wawe baba bora, wawe mume bora. Sasa wanapokuwa wakubwa wanakutana na majukumu, hawajui wafanyeje. Kwa wanajiingiza kwenye vitu ambavyo sio halali. Matokeo yanaishia mahali pabaya. Mzigo wa familia unabaki unahangaika. Watoto wa mitaani wanakuwepo wengi. Tunakuwa na chokoraa wengi. Kanisa lazima lisimame saa hizi. Bwana asifiwe. Yaani kama kanisa litasimama na watoto wetu wadogo, Mama Jerry, mwaka huu nadhani tutakuwa na vipindi vya maombi vya watoto vingi kidogo. Toka tunaambia tujue.
Jumamosi mnakuja bila, tunaanzisha zoezi kidogo. Mnatoka nyumbani hamjala. Mnakuja kanisani mpaka saa 6 ukimaliza wanakula. Tunaweza kuwafanyisha mazoezi. Ili watakapofikia kwenye uteenager, watakuwa na maombi ya kufunga kwa kipindi kirefu kuliko miaka mingine yote. Unajua, katika nidhamu za kiroho mojawapo ni maombi na kufunga. Hiyo ni nidhamu mojawapo ya kiroho. Sasa nataka mwaka Mungu atusaidie hii nidhamu ya kiroho tuifanye, ya maombi na kufunga. Kwa hiyo usishangae kila baada ya mwezi au katika kila mwezi lazima kuna kufunga. Yaani mwaka ndio tunakwenda huo, ndio tunaanza hivi. Ndio tunaanza hivi. Kwa sababu tunataka katika nidhamu za kiroho 12 mojawapo ya maombi na kufunga ni nidhamu kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi na kufunga ni ya muhimu sana ili kuonekana badiliko kwenye jamii zetu ambazo sio tu jamii za nje, hata ndani ya kanisa. Lazima tubadilishe muundo wetu wa maisha ya Kikristo, hasa kwenye eneo la maombi na kufunga. Leo kuna watu wako kwenye mashimo na wako kanisani, tunao, alafu wamewekwa kwenye magereza. Hao hatuwatoi, wamo, tunao, tunatembea nao. Yaani kuna watu ambao wana dhambi ambazo ni sugu, unaweza ukamlaumu, lakini kumbe bado kuna nguvu inamshikilia kule chini. Tunahitaji kuomba na kufunga na tuwe na imani kwa Mungu na sio kwenye kitu kingine. Tumwamini Mungu. Yaani imani yetu inakuwa kwa Mungu, sio kwa mtu mwingine. Kuna wakati ukomunisti ambapo ulikuwa umeshindwa na ule uovu, watu walifurahi sana, hasa wanafikiri kutokana na sababu ya msukumo wa siasa ya Kimarekani, lakini haikuwa kwa sababu ya msukumo wa siasa ya Kimarekani, ila ilikuwa ni matokeo ya watu wachache waliojitoa wenyewe kwenye maombi na kufunga na kujifunza kanuni za neno la Mungu za mafanikio ya kumpinga adui. Kufunga kunaleta ulinzi wa pendo. Unapokuwa mwaminifu kumtafuta Mungu kwenye maombi na kufunga na kujikabidhi njia zako, atakulinda wewe kutoka katika mashambulizi ya adui. Mungu analinda. Basi linaanguka, wanakufa watu, wanabaki wewe peke yako, hata kama wanadamu za watu, sababu ya ulinzi. Lakini lazima hii nidhamu ya maombi na kufunga ifanye kazi. Kufunga na kuomba kunatusaidia kuweza kuzielewa njia za Mungu, kwa sababu yeye hafanyi vitu kwa njia zetu. Wakati mwingine njia za Mungu hatuzielewi kwa sababu hatufungi. Ndio maana tukija kusema hivi mnapingana, haiwezekani. Lakini mtu wa rohoni ataona kama Mungu anavyoona, na mtu wa mwilini ataona kama mwanadamu anavyoona. Kwa ili tumuelewe Mungu ni lazima tuingie, aweze kutufundisha inakuwaje. Sababu ukiwa unahusiana na Mungu huwezi kuona kitu kigumu. Siku ambayo unaiona leo kwa Mungu, kesho inaweza kuwa tofauti kabisa na ukashangaa. Sababu mawazo yake sio mawazo yetu na njia zetu sio njia zake. Bwana asifiwe. Kwa maombi na kufunga yanabadilisha namna tunavyopokea vitu na kuviona. Tukianza kufikiri zaidi kama Mungu, tunaweza tukawa bora kwenye njia zake. Kwa hiyo maombi ya leo tunaendelea yale, lakini nataka tuombee jamii zetu. Tuombee jamii. Kwamba tunataka tufanye iwe vigumu hili eneo kwenda jehanamu. Yaani tunaomba Mungu atusaidie, yeye Mungu aseme na sisi. Tufanye kwamba hili eneo kwenda jehanamu liwe ligumu. Kama kuna eneo tutakalo kuwa mfano wa badiliko liwe hili. Lakini tunaanza kuomba kwa ajili ya hawa wenzetu. Tunakwenda kwa toba na rehema kwa wale ambao wamefungwa katika mashimo, wakawekwa katika magereza, ambao hakuna sema rudisha. Sasa tunakuambia sasa, Mungu anataka hawa watu, tunaomba kwa rehema na toba warudishwe. Kwa haijalishi wamefikia hali gani, haijalishi wamefika kiasi gani, Mungu ana uwezo. Mungu awabariki. Karibu.